Vile vile nimepata fursa ya kuonana na Bwana Alex Gwila katika chuo hiki kikuu cha JUCO. Amekuja kuhamasisha masuala mazima ya CCM kwa vijana sasa chipukizi ndani ya chama cha CCM. Vipi sasa unataka kuambia nini vijana hawa ambao ni chipukizi katika chama kidume, chama tawala, namna gani sasa hiki chama wanavyotakiwa kwa wakipokea?
Lengo letu kubwa sasa ni kuwaambia vijana wetu watembee vifua mbele, wasiwe nyuma, wasiogope.
Ndio, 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 ndio.
Nchi ni ya kwao, nchi ni ya chama cha CCM. Miaka yote tuongoza CCM. Wajibu hoja pale ambapo CCM inashambuliwa, vijana wawe mstari wa mbele.
Sawa sawa.
Nategemea vijana kutoka mikoa mbalimbali, kanda mbalimbali za hii nchi, wakisikia upinzani umeongea jambo la uongo wasimame, wasubiri mpaka siku mbili tatu, uongo unaweza kupeleka kweli kweli.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tumekuja kuhamasisha kwamba vijana wawe strong kama alivyokuwa jasiri rais wetu Samia Suluhu Hassan, na vijana wetu waige tabia kama mama, kwamba mama anasubutu, anapambana huko na kule.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Lakini kitu kingine cha pili ni kwamba mama yetu pia sasa hivi amekuwa pia anatutafutia sana chakula sisi vijana wake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumekuja kuwaambia jamani, fursa zipo, watumie fursa hizo hawa vijana.
Lakini Bwana Gwila, moja kwa moja tumekuwa tukiongea, lakini hawa wanakutazama kwa muda huu wanapenda kujua kama wewe unafanya kazi gani, kwa sababu ni mhamasishaji sana wa Chama cha Mapinduzi. Hebu eleze hawa huu umma wanakutazama kwa muda huu, ulimwengu mzima sasa hivi wanakushuhudia, hata mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan anakutizama.
Mimi ni mfanyakazi wa benki ya NMB, lakini nimevutiwa sana na Chama cha Mapinduzi, na ndio maana huwa nafunga safari pia kwenda mikoani kwa ajili ya kuja kuelimisha vijana.
Ndio, sawa sawa,
Mama amefungua fursa nyingi, na ndio maana nikasema hata mimi nitoka ofisini, nafanya kazi ofisini, lakini bado nitatoka tu hata nje kuja kuelimisha vijana wetu wa vyuo vikuu kwamba wasikae nyuma.
shukrani.
Mama amefunguka, biashara zimejaa, mikopo imejaa sasa hivi, mabenki kopeto kuna mahela yamejaa benki ya NMB.
Sasa kwa sekunde moja tu, hebu waambie sasa vijana wanakutizama kwa muda sekunde moja tu, ni namna gani sasa wapate uhamasishaji ndani ya Chama cha Mapinduzi?
Wajitahidi kwanza waungane, mazuri yote mama anayoyafanya waende wakayaeneze mtaani, wakae kimkakati, wasiishi kama kuishi kama peke yao tu. Wanaopata mazuri ya mama yote wanayofanya wakawa maambasada wazuri wao, kuanzia nyumbani kwao, kwenye baba na mama na wadogo zao na wadogo zao tena kwa wajomba, kwa wajukuu, na pia simu tunazo, watumie simu zao kwa ajili ya kusambaza mazuri ya mama yote Tanzania nzima, across the country.
Sawa sawa, shukrani. Shukran. Basi nikiripoti kutoka uwanja huu wa JUCO, chuo kikuu cha JUCO hapa Morogoro, ni mimi Abdalla Ahmed Abdalla Mkanalile wa Mkana Online.
Twende kiongozi, kuja kukuchukua.